Mamlaka ya wanyamapori TAWA imewakumbusha wananchi wanaoishi jirani na mapori ya akiba kushirikiana na serikali katika kuhakikisha usalama wa wanyama unakuwepo badala ya kuwabughudhi. Afisa mahusiano wa TAWA Beatus Maganja ametoa kauli hiyo kufuatia vitendo vya baadhi ya wananchi vya kuwabughudhi wanyama hao vinavyoendelea kushamiri.
Tembo ni miongoni mwa wanyama hatari zaidi duniani, na mnyama huyu anakuwa hatari zaidi pale anapokuwa katika mazingira asiyoyapenda. Kwa mfano, mazingira ya pale anapopigiwa kelele. Tembo hapendi kelele, hapendi kusogelewa karibu. Lakini pia mnyama tembo hapendi flashlights, mianga nyakati za usiku. Kwa mfano, watu wanapita na tochi wanamulika, mnyama tembo hapendi vitu vya namna hiyo. Kuna nyakati wananchi wamekuwa wakitaka kuwa karibu na tembo, hasa pale wanapopita katika maeneo yao. Sasa matukio hayo yamekuwa hatarishi na yanamfanya tembo anachukizwa. Tunaweza kuona matukio hatarishi ambayo yanafanywa na wananchi ambao wanaishi pembezoni mwa hifadhi zetu hapa nchini. Utaona jinsi ambavyo watoto wanawasogelea tembo. Wapo watu wazima, wapo watu wa rika mbalimbali, wanawakimbilia hawa wanyama na kuanza kuwapigia kelele na kuanza kuwafanyia kuwazongazonga. Vitendo kama hivi ni vitendo hatarishi sana.
Maganja amesema kazi ya kutunza rasilimali za taifa ni jukumu la kila Mtanzania.
Ni jukumu letu kuendelea kuwakumbusha Watanzania na wananchi wetu kwa ujumla kwamba matukio haya ya kuwasogelea wanyama hawa wanaopita katika maeneo mbalimbali ni matukio hatarishi. Tunapowapa elimu, nanyi mnakuwa na wajibu wa kutekeleza kile ambacho tunawaelekeza na kuwafundisha. Pasipo kutii maelekezo au elimu ambayo tunawapa, basi inaleta hatari zaidi katika maisha yenu. Kwa hivyo ni jukumu letu kuendelea kukumbushana na kuelimishana juu ya jambo hili, kwa sababu linazidi kuleta madhara siku hadi siku. Serikali inafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba inatafuta mbinu mbalimbali za kupunguza changamoto hizi ambazo zinaikumba wananchi wetu wanyama. Mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu umeelekeza taasisi zote za uhifadhi zilizo chini ya Wizara ya Maliasili, halmashauri zote za wilaya pamoja na wananchi wa kawaida kushirikiana pamoja katika kukabiliana na changamoto hizi. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hii changamoto.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.